Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro amesema hakuna msingi wa kisheria wa kuzuia uchaguzi kwa kutumia kauli ya no reform no election, akisisitiza kuwa jeshi la polisi linasimamia sheria, sio kauli za kisiasa. Akizungumza katika kipindi cha Clouds 360 kinachorushwa na channel ya Clouds TV siku ya Jumanne, Kamanda Muliro amenukuliwa akisema, kwenye sheria hakuna sehemu ambapo pameandikwa kwamba uchaguzi utazuiwa, labda kwa kitu kinaitwa au sheria inaitwa no reform no election. Sisi ni wasimamizi wa sheria. Ukisema utazuia uchaguzi wa sheria ipi? Kwa slogan hiyo, mimi ni msimamizi wa sheria, wewe unasema no reform no election. Na kushangaa, kauli hiyo imekuja wakati ambapo mijadala ya kisiasa imepamba moto kuhusu uhitaji wa marekebisho ya mfumo wa uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hata hivyo, Kamanda Muliro ameeleza kuwa hoja hizo hazipaswi kutumiwa kama msingi wa kuvuruga mchakato wa kidemokrasia ambao unaongozwa na katiba na sheria za nchi. Aidha, Kamanda Muliro amegusia mjadala unaoibuka mara kwa mara kuhusu askari polisi kujitambulisha au kutaja kosa la mtuhumiwa wakati wa kumkamata. Amesema utekelezaji wa sheria unategemea mazingira ya tukio husika. Amenukuliwa akisema, unasema askari hajajitambulisha, lakini mazingira yanasemaje? Kama mhalifu anapanga au silaha na anaanza kukimbia, askari atajitambulisha vipi? Au unataka amwelekeze kosa lake wakati yuko tayari kumshambulia? Anaweza kuwa tayari ameshakata mkono kabla hata ya kusikia kosa lake. Ameeleza kuwa kwa kawaida sheria inataka askari ajitambulishe, amtaje mtuhumiwa kosa lake na kumpeleka kituoni, lakini katika mazingira hatarishi askari hulazimika kutumia mbinu za haraka ili kujilinda na kuhakikisha usalama. Kamanda Muliro ametoa wito kwa wananchi wa jijini Dar es Salaam kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi na wadau wengine wa usalama. Amesema mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura ameweka msisitizo mkubwa juu ya nidhamu, haki za binadamu na uadilifu wa askari wote. Namnukuu kwa kumaliza, wananchi wawe na imani na jeshi lao, na mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura anafuatilia sana suala la nidhamu, uweledi, uadilifu na haki za wananchi kuliko watu wanavyofuatilia. Hiyo ndiyo kauli ya SACP Jumanne Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, akizungumza kwamba no reforms no election haina msingi wa kisheria. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.